Sisi kwanza tunashukuru kwa hafla hii nzuri. Ni hafla ambayo inatupa pia pamoja na kushukuru kwa misaada kutoka kwa wafadhili mbalimbali, lakini Mheshimiwa Rais kwa fedha anazozileta, lakini pia inatuonyesha pia kwamba ni wajibu kwamba unachosaidiwa, lakini na nyie pia muonyeshe commitment ya kuchangia katika elimu. Kwa hiyo mkoa wangu umechangia bilioni 9 milioni 244 laki tisa hamsini na tano mia mbili hamsini na tatu, fedha ambazo katika bajeti hii ambayo tunaelekea nayo, lakini naamini kabisa itasaidia wananchi wenyewe na wadau kuelewa kwamba jambo hili ni wajibu wetu sisi wenyewe, lakini nahamasisha pia na wazazi na walezi katika mambo mbalimbali ya kuchangia katika shughuli za elimu. Mimi nimepokea kwa njia nzuri swala hili la kuhamasisha wadau na kwamba serikali haiwezi kufanya kila jambo yenyewe, lazima tushirikiane na wadau. Mimi naamini mwaka ujao jambo kama hili litafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu haya yote yanayoendelea hapa ni jitihada zake za kuonyesha kwamba anataka kukwamua elimu katika nchi yetu, lakini kipekee katika wilaya yetu ya Rorya zipo jitihada za makusudi. Tumeendelea kujenga miundombinu, tumeendelea kuhakikisha kwamba elimu ndio inaendelea kumkwamua mwana Rorya, kwa sababu uwekezaji namba moja ni kuwekeza katika elimu. Kwa hiyo katika swala hili ambalo lililokuwepo hapa, kama mlivyoona, mkoa wa Mara umefanya vyema, na unapozungumza mkoa wa Mara lazima wilaya ya Rorya uizungumze mule ndani. Kwa hiyo katika mpango huu wa GPE wilaya ya Rorya tumejipanga sawa sawa, tunasubiri tu ile dola moja ambayo itakuja kuongeza thamani katika swala la elimu.
Kwanza ni kuwashukuru wadau wa sekta elimu mkoa wa Mara kwa sababu sisi tumefanya commitment ya bilioni 155 au dola za Kimarekani milioni 66. Kwa hivyo wadau wangu 69 ambao wamejicommit na tayari fedha zile ziko kwenye mipango yao ya utekelezaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatekelezeka, na kwa ujumla nimefurahi sana kwa sababu sisi mkoa wa Mara tumekuwa number 1 katika commitment katika mradi huu wa PGE.
Sisi kwanza tuna mikakati yetu kwa maana kwamba tunajenga shule, tunao wadau mbalimbali ambao wanachangia ujenzi wa shule. Kwa mfano wadau ni pamoja na wale wakulima wenyewe. Kwa hiyo kuna wakulima wenyewe wananchi wa mkoa wa Mbeya kwenye zao la kakao wanafanya kazi kubwa sana kuchangia kiasi fulani cha pesa ambacho kinajenga miundombinu ya elimu. Lakini namba mbili ni kwamba ukiangalia katika mazao hayo kuna zao la kakao, wadau wanajenga shule yao inaitwa Kakao Girls Secondary School wilayani Kyela. Lakini sambamba na hiyo tuna wadau wa tumbaku nao wamejenga shule inaitwa iko Lupa Tingatinga, ambako tumejenga shule na mwezi Januari watoto wanaanza kuingia darasani. Lakini ina bweni kabisa inaitwa Mayeka Girls Secondary School. Lakini ukifika zao la Pareto tumejenga pia shule kata ya Ilembo kijiji cha Mwala, ambako tunajenga shule nzuri kabisa inaitwa shule ya Pareto Girls Secondary School. Lakini pia tunaendelea na mazao tofauti tofauti yanakuwa. Kwa hiyo wale pia ni wadau.
Na kwenye jiji la Dar es Salaam tumeshaamua kwamba madarasa tunayokwenda kujenga sasa ni madarasa ya ghorofa, ghorofa 5, ambayo ghorofa 5 itakuwa na vyumba 20 na matundu ya vyoo yasiyopungua 45. Kwa maana hii kwetu sisi itakuwa ni mzizi wa fitina unaenda kuisha. Pia kwa ajili ya kujenga mabweni kwa maeneo ya pembezoni. Kwa sambamba na hiyo kwa ajili ya elimu ya watu wenye mahitaji maalum. Kwa kweli tunaendelea kupongeza na tutahakikisha kwamba fursa hii tuliyopewa tutaitumia vizuri sana kama jiji la Dar es Salaam. Wako wadau wengi, naomba nitumie nafasi hii na hadhira hii kuwasihi na kuwaomba wadau wengi sana wa elimu waendelee kuunga mkono jitihada za serikali. Jitihada hizi ni eneo muhimu ambao kila mmoja anaweza akapledge kitu gani anaweza akakifanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania.
Tumejipanga kama ilivyo kawaida. Unajua kwenye mpango wa GPE kwamba wewe unachangia kiasi utakachokichangia, wenyewe wanakuchangia hicho hicho, na uzuri kwamba hakitoki kwenye wilaya yako. Kama umeahidi milioni 20, umeahidi bilioni 1, bilioni 2, itabaki kwenye wilaya yako na GPE watakuchangia bilioni 1 kama umeahidi hivyo. Kwa hiyo kiukubwa, kiujumla nakuja kusema kwamba kwanza kwenye wilaya ambayo natoka ni wilaya ambayo na swala la elimu sio la kusisitiza sana, ni watu ambao kuna mwamko mkubwa sana wa elimu.
Kwa hiyo hatupati tabu sana katika kusukuma wananchi wasisitize watoto au kupeleka watoto shuleni. Mwamko wa elimu ni kubwa, lakini ukija kuangalia katika ngazi zetu sisi sote, kuanzia ngazi za kwenye vitongoji, kwenye kata, kwenye tarafa na mpaka tunakuja huku wilayani, kwenye halmashauri, mipango iko mikubwa. Na hivi ninavyokuja kukwambia, kwanza kwenye mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga ni moja kati ya wilaya ambayo ina shule nyingi. Kwa hiyo ukija kuangalia, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwanza tumepata fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa shule. Kuna shule za boost kwa ajili ya kuboresha shule za msingi. Sisi wilaya ya Mwanga ndio wilaya ya kwanza hapa Tanzania kuweza kuwa na shule za kata, kabla ya huu mpango ambao Rais Kikwete alikuja kuanzisha pamoja wakati ule na Mzee Lowassa.